Asante sana gavana watatu wa Nakuru, Madam Susan Kihika. Andũ a Nakuru mũrĩega? Mũtige ngeithio ũguo ciera-inĩ Mwathani agocwo. Niĩ ndĩrĩ o mũhonoku. Ona ngĩrumagio no matigũkĩnjikia kara-inĩ ũrũ ningĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũhonoka. Nĩngũkarũma kana tiguo? Mimi nashukuru pia kuwa hapa siku ya leo, na niseme pia mimi sio tu rafiki wa watu wa Nakuru, mimi pia ni mtu ya Nakuru. Nimesikia kuna watu wa Molo. Ni moe Arubaga. Moe Ndimo. Kũu nĩkuo gwitũ. Hapo hapo ndimo fahamu mimi ni mtu ya hapo hapo Elburgon. Kwa hivyo nikiwa na watu wa Nakuru najisikia pia niko na watu wa nyumbani. Na nashukuru kwa kutembea hapa Hustlers Mansion, nyumbani rasmi kwa naibu wa rais. Hata ijapokuwa tumeambiwa hapa sio State Lodge, sijui sio State House, na sijui walikuwa wamesikia wapi, nani amesema hapa ni State House. Tunajua State House iko wapi na huko ndio tunaelekea, au sio? Hii ni nyumba rasmi ya naibu wa rais. Na ni nyumbani kwa mahasla wote wa Kenya. So kama walikuwa wanafikiria ama wanapanga ati watatoa GSU hapa, mahasla wasitembee hapa, waambiwe hapa ni nyumbani kwa mahasla wote na wataendelea kutembea kutembelea mmoja wao. La pili, kuna wale wenye wanatuhubiria injili ya shetani, injili ya kusema Hustler Nation ni watu maskini, ni mambo ya kuongea mambo ya umaskini. Tunataka tuambie Hustler Nation ni injili ambayo inapea watu matumaini. It is a spirit of inspiration, not a gospel and a spirit of poverty. So wale nasikia jana wakitusomea orodha, na nataka nikubaliane na Mheshimiwa Murkomen. Hiyo orodha Matiang'i ameleta bunge ya mashamba yenye anasema ni ya naibu wa rais. Mimi nataka nimuulize, sababu alileta tu orodha. Bunge ukileta kitu lazima ikuwe supported na documentary proof. So we expect the parliamentary committee that is being manipulated by Matiang'i and Kibicho will do their work in line with parliamentary procedures. They must table evidence ya kuonyesha. Tunajua Sugoi, hiyo shamba wanasema ni shamba ya kuku, tunajua ni ya deputy president. Hizo zingine za ADC waonyeshe ni ya deputy president. Kama sio yake, watengenezee yeye title, wampatie, agawie mahasla wengine wapate mashamba. Lakini sio kutumia bunge, and we said it yesterday and we will be emphatic. Matiang'i, you can abuse the deputy president as much as you want. But so long as we sit in the National Assembly, elected by Kenyans, we shall not allow you to misuse parliamentary privileges to come and insult the deputy president from there. We shall not allow you. Now, walete report, watuambie hiyo mashamba ni ya nani. We expect that committee will come and visit this official residence. Hii ni mali ya serikali na ya Wakenya. Hao maaskari wanasema sijui 100 na ngapi wako hapa, wakuje watuonyeshe ni huyu na huyu na majina yao. Hiyo mashamba wanasema watuambie askari ni huyu, namba yake ya kazi ni hii, ako stationed hapa. Because that is how parliament operates. You cannot use a parliamentary process to propagate propaganda and insult people and drive political insinuations. Kwa hivyo, na tunawajua, wasifikirie hatuwajui. Mimi nawaambia heshima sio utumwa. Na kama tumekuwa watumwa wao miaka mingi, sasa wajue wale wajinga walikuwa watumwa wameerevuka. Maswali tutaulizana. Hayo mambo mnasema tusiongea mashamba, mkitaka tuende hapo tuulizane nani wenye mashamba Kenya hii, hayo tutaongea.
We will open that conversation and we will speak without fear or favor. Au sio? Hawa wanasema ati huyu naibu wa rais anafaa kuwa maskini sababu anajiita hustler. Tunawajua. Watu wamekuwa mwalimu ya university mwaka juzi kabla ufanywe waziri. Mtu ya kushika chokaa tu na kufunza wanafunzi. Mwingine pia amefanywa PS. Sababu mmeingia kwa ofisi ya rais. And I say this without any fear of contradiction because I heard it from none other than President Uhuru Kenyatta. Rais mwenyewe ndio alituambia mahali ufisadi imeongoza Kenya ni ofisi yake. Hiyo ofisi ilikuwa na Matiang'i, ilikuwa na Kibicho. Wewe Matiang'i, tuambie ile shamba mumeiba ya wanafunzi Ruaraka, ukakuja kununua shamba hapa Kiserian, utuambie hiyo shamba inalindwa na GSU ni ya nani? Wacha kusema shamba ya naibu wa rais yenye alinunua miaka mingi ilipita ni shamba ya kuku. Unaweza kumdharau sababu ya kuku zake. Wewe hiyo shamba ya wanafunzi ya watoto umeiba Ruaraka, ukauza shamba ya serikali, ukanunua shamba Kiserian, hiyo unalima kitunguu. Ama wanafikiria hatujui? Na kitunguu unalima na prisoners, watoto wetu wenye mmefunga jela ndio unaleta kwa shamba yako walime. Eh? Nitoboe? Wewe Kibicho, tuambie umekuwa mwalimu ya chokaa juzi hapa university hapa, kabla mzee wa Njohi ya kutoa university ya kupea kazi kwa serikali ya Kibaki. Umetoka kahawa, alikuwa anaishi hapa Kahawa Sukari, nyumba ya bedroom 3.5. Sasa umejenga nyumba ya milioni 500 Runda, ati yenye iko na swimming pool heated 3. Unajenga apartments ya bilioni 2 hapa Kahawa West. Utatuambia hiyo pesa? Kama mko na mashamba mnalima pesa, mtuambie. Kama ni kuongea mambo ya ufisadi, tutaongea. Kama ni kuambiana ukweli, tutaambiana. Kama ni kusema wenye wanalindwa, tutasema nani wanalindwa na wanalindwa na nani, mali ya nani inalindwa wapi. Na mkiona yenye inalindwa sana sana, mjue ni ya wizi. Ukipata kitunguu inalindwa ni ya wizi, au sio? Ona tuburi tuu turangagirwo, kana tiguo? Hatutaki tuseme mengi, lakini wasitusukume sana, si ndio? Wasitusukume sana. Ni heshima tunawapea, lakini wajue heshima sio utumwa. Na Hustler Nation ni watu wanataka kujikomboa kutoka kwa utumwa wa wale ambao wamekuwa wakitumia kabila zetu kutufanya sisi watumwa kwa misingi ya ukabila. Tukiambiwa tufuate huyu kiongozi ndiye wa kabila yetu. Sisi tumefuata viongozi na ukabila, tumechoka. Hakuna watu, hakuna jamii imeumia Kenya hii kuliko jamii yetu ya Mlima Kenya. Biashara zetu wewe Matiang'i umeua zote. Wenye walikuwa natoa mali China, Dubai, mumesema ni counterfeit, mkachoma mali yetu. Corona ikakuja, mkaenda Kemsa, mkapora mali yetu. Mpaka barakoa munaiba. Watu wakufe. Aishi haya. Meitu eo. Kwa hivyo nataka tuwaambie, wakati corona ilikuja, watu wetu hapa Kariobangi, Ruai, Jiro, mkawabomolea manyumba yao, wewe Matiang'i na Kibicho. You have tested our patience enough. Please respect us now. And respect the deputy president that he was elected just like the president was elected by millions of Kenyans. La mwisho, sababu mimi ni mtu ya PCEA, member number 39, district naitwa ya Gikambura, kanisa ya PCEA Reverend Musa Gitau. Mimi nimesikiza viongozi wa kanisa, naibu wa rais, wakiitisha handshake kati yako na Rais Uhuru Kenyatta. Nataka niseme Deputy President of the Republic of Kenya has no problem with the President of Kenya. I want to speak to the President of Kenya and ask him to call his cabinet to order. Matiang'i, Rais Uhuru Kenyatta ni wewe umemwajiri. Huyo Mucheru anatuita Bible waving, ni wewe umemwajiri. Wale wengine mumepanga kuja kutukana naibu wa rais, they are employed by the President of the Republic of Kenya. The handshake that is required is just order in government. Order in government for them to know that they were elected with an agenda to change and transform millions of our people's lives, not to impoverish Kenyans as they have impoverished us in the last 2-3 years. Kwa hivyo kama iko handshake inafaa ifanyike, itafanyika ndani ya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. We must refocus our attention from William Ruto and the Hustler Nation to the Big Four agenda. Tuliwaambia mambo ya BBI, wacheni tuachane na hii mambo ya kutafuta viti, tuongee mambo ya mwananchi ya kawaida, wakatutukana. Si BBI imekufa? Today, I want to say we only have about 10 and a half months to the elections. President Uhuru Kenyatta, you have time to secure your legacy in those 10 months by just creating order in your government. Failure to that, I am sorry. President Kenyatta will leave office a very disgraced man. Na ni sababu ya wakora na waizi kama hawa wako kwa ofisi yake, kina Matiang'i na Kibicho. Kwa hivyo tumwambie rais, tunakupenda, tunakuheshimu, na ndio maana tulikuchagua. Tumurauga nĩ gũte. Unajua tukimchagua tulimpenda wakiwa na naibu wa rais, ndio? Lakini mapenzi yetu kwa rais ni mapenzi ya kubadilisha maisha ya Wakenya, sio mapenzi ya kufukuza, kubomoa manyumba ya watu, kuua biashara za watu na kutukana naibu wa rais mwenye walichagua na yeye, si ndio? Kiakinyie hau matikauga nĩ ndaruma na thone hiũkagĩrwo ngaruma naye. He mũndũ ndaruma? Nĩ inyuĩ mwauga nĩ gũte? Nĩ inyuĩ mũrauga ũguo? Ĩ? Nĩ mũkarũgama na njamba ĩno ĩgwĩtwo William Ruto? Hata wamtukane namna gani, mtasimama na yeye? Mtasimama na yeye? Nakuru na Kenya mzima. Na gavana Nakuru nĩ mũkũrũgama na kairĩtu gaka? Nĩ gakinyu? Mtasimama na huyu Susan Kihika? Can you imagine